E bwana, Rayvanny haamua kujitoa WCB rasmi na kuanzisha kundi lake kama Harmonize. Gumzo laibuka baada ya Rayvanny kuanza kulalamika kwenye mitandao ya kijamii. Diamond hamtoza hela kubwa mara mbili alivyomtoza Harmonize. Kiukweli Rayvanny hazungumza na kuelezea kuwa inauma na inaumiza sana, kwa sababu ameishi, amekaa na Diamond kwa muda mrefu, amemfanyia mambo mema mengi, amemfanyia vitu fair vingi. Inakuwaje leo hii yeye ameamua kujitoa WCB na kuanzisha kundi lake na kuanza kujitegemea yeye kama yeye? Anamfanyia vitu vya ajabu, anamtoza hela ambayo hela kubwa mara mbili ya Harmonize, yani anafanya kama vile anamkomoa. Rayvanny haongea kwa uchungu na kwa hasira mpaka hatoa machozi. Kwa nini Diamond amfanyia hivyo? Kwa nini Diamond Platnumz anakuwa na tabia za ajabu? Kwa nini Diamond Platnumz hajirekebishi? Haoni kwa Harmonize alivyomfanyia mpaka akaanza kusemwa vibaya, leo hii anarudia tena kwake. Kwa nini anafanya hivyo? Kwa nini anawakomoa? Kwa nini anakuwa anafanya vitu ambavyo havieleweki, vitu ambavyo havipendezi kwenye jamii, hata kwenye sanaa? Rayvanny haomba baadhi ya viongozi kwenye sanaa, hawaomba wamsaidie kuhusu swala hili la kutozwa hela nyingi sana. Ukiangalia mkataba wake unakaribia kuisha, hela ambayo anayotozwa na mkataba wake ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo haomba baadhi ya watu wakubwa waweze kumsaidia jambo hili ili apunguziwe hii hela, kwa sababu yeye sasa hivi ameshakuwa msanii mkubwa, msanii ambaye anajitambua, anajiweza, anajimudu kundi lake, anaweza kuendesha maisha yake, anaweza kuendesha maisha yake kimziki, maisha yake ya kisanaa, na kuto kuelekezwa na mtu yoyote, kuto kubebwa na mtu yoyote. Ndio maana akaamua kwa sasa inatosha, na yeye anaamua anataka kuanzisha kundi lake kama Harmonize, ili na yeye aanze kujitegemea, ili aweze kuwasaidia na wasanii wengine wachanga wadogo ambao wanaokuja kwenye sanaa kama jinsi alivyosaidiwa na WCB. Sasa anashangaa kwa nini Diamond Platnumz anamfanyia hivi. Hana maana gani kumtoza hela nyingi kiasi hiki? Ana maana gani au anamaanisha nini? Anamkomoa au anataka kumuona kwamba yeye kweli hataweza au kitu gani? Kwa hiyo Rayvanny ameongea kwa uchungu akizungumza swala hili la kujitoa rasmi WCB na kuanzisha kundi lake ili kuwasaidia vijana chipkizi, vijana ambao wanapenda kuimba, ambao wanapenda sanaa, na sio kuimba tu. Rayvanny haweka wazi kwamba yeye hatobei sana kwenye kuimba, hata wasanii ambao wanapenda kuigiza, wasanii ambao wanapenda kuigiza series za kibongo, wasanii ambao wanapenda kuigiza vichekesho, wasanii ambao wanapenda kuimba, kucheza, yeye amesema hatajitolea kwa baadhi mpaka pale atakapoona kiwango chake kimetosha kuweza kuwamudu wa watu, basi atastopisha. Sasa anashangaa kwa nini Diamond Platnumz, msanii mkubwa, anamfanyia hivyo, kama anamkomoa, hana maana gani? Ni kitu ambacho hakipendezi, ni kitu ambacho kinahuzunisha sana, ni kitu ambacho si kizuri katika jamii, kwa sababu binadamu tumeumbwa ushirikiano, na mnapokuwa na ushirikiano na mtu mmoja anapoamua kwa sasa kuamua kujitenga ili atengeneze tawi lingine, unatakiwa wewe mmoja ambaye wewe ni kama kiongozi wa grupu uweze kumsupport yule mtu, ili na watu wengine ambao wasiokuwa na uwezo, watu ambao hawana uwezo wa kwenda studio, hawana uwezo wa kufanya video, hawana uwezo wa kutoa nyimbo ambayo ikasikika sehemu mbalimbali, ili waweze kusaidiwa, na ili watu waweze kusaidiwa, na ili mziki wetu uweze kuwa mziki wa mzuri, mziki uende juu zaidi kama wenzetu wa nje. Natakiwa sisi ambao tayari tushajulikana, ambao wanao trend vizuri mtandaoni, kwenye mitandao ya kijamii, kwenye upande wa sanaa, tuwasaidie wale wasanii wachanga changa, wasanii wadogo ambao ndo wanakuja juu au ambao ndo wanaanza kuingia kwenye sanaa, tuwasaidie na kuwasapoti. Sasa inapotokea mtu ambaye sasa ameshakuwa mkubwa anaamua kujitoa ili kuwasaidia watu wengine, natakiwa wasanii wengine tuwe na umoja. Anashangaa Diamond amekuwa tofauti sana. Msanii yoyote ambaye atakuwa WCB akiamua kujitoa, shida lazima itamtokea, lazima mambo mengi yatamtokea, lazima atapitia misukosuko. Kwa nini Diamond amekuwa hivyo? Hayo ni maneno ya Rayvanny akilalamika, akiongea kwa uchungu, akiwa anaongea mpaka machozi yanamtoka, akiongea kwamba Diamond anachomfanyia sio vizuri Rayvanny, Diamond anakosea, haliishi naye kwa wema, haliishi naye vizuri. Kwa nini leo hii anamfanyia hivi? Kwa nini leo hii anamtendea haya? Kwa nini leo hii anamkomoa? Kwa nini leo hii anafanya mambo ya ajabu kwake, wakati yeye Rayvanny anatoka WCB, sio kama anatoka kwa bifu, sio kama anatoka kwa ubaya, anatoka ili tu ajitegemee na kuweza kuwasaidia wengine kama jinsi yeye alivyosaidiwa. Mpaka sasa hivi amekuwa mtu mkubwa, mtu ambaye anajulikana, mpaka sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anajimudu, anajiweza. Sawa, kwa hiyo Rayvanny haongea na amesema kwamba anaomba basi watu wakubwa, viongozi wa sanaa waliangalie kwa upande wa pili jambo hili, kwa sababu hela alotozwa tofauti na hela ya mkataba wake. Mkataba wake sasa unakaribia kuisha, vipi na kuwaje anamtoza hela nyingi kiasi hicho, kitu ambacho hakiwezekani na kitu ambacho hakiendani na mkataba wake kama jinsi unavyosema. Hii hapa ni Trend TZ. Usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu ili wa kwanza kupata habari zetu moto moto. Bye bye.